Uhuru Kenyatta yuko maeneo ya Kangundo, alafu baadaye tutafute mwenzangu ambaye yuko katika maeneo ya Kiambu ili pia tuangazie kinachoendelea katika msafara wa kampeni za siasa katika chama cha ama muungano wa NASA. Moja kwa moja basi tunaungana na mwanahabari mwenzangu Jeff Kirui akituletea picha za moja kwa moja kutoka katika sehemu ya Kangundo ambako Rais Uhuru Kenyatta na msafara wake tayari wamewasili sehemu hiyo kuendelea na mkutano huo. Hebu tuweze kusikiza kiasi.
Si ni kweli?
Naam, naarifiwa naibu wa rais ndio yuko hapo hivi sasa.
Tukiongea kilomita 260 ya lami inajengwa katika sehemu tofauti tofauti. Hakuna serikali ingine imejenga ndani ya miaka 4 kuanzisha ujenzi wa barabara Machakos County. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Reli tuliwaambia tunajenga, imepita Machakos, imefika Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Sitima inasambazwa Machakos hii, ni kweli si kweli? Kina mama wanajifungua bila kulipa, ni kweli si kweli? Watoto wanafanya mtihani bila kulipa, ni kweli si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Machakos, munataka Uhuru Kenyatta na Jubilee iendelee na kazi ama munataka ule mzee wa kitendawili akuja anzishe kitendawili hapa? Eh? Munataka ule jamaa akuja anzishe kitendawili? Watu wa Machakos, munataka kitendawili ianze ama kazi iendelee? Ati munataka kitendawili ianze ama kazi iendelee? Ya kujenga reli iendelee? Ya kujenga barabara iendelee? Ya kusambaza stima iendelee? Ya kina mama iendelee? Ya watoto wetu iendelee? Hebu nione wale wanasema kazi iendelee. Wacha mimi niwaambie, na mimi nataka nisema tukiwa Machakos, Rais amekuja hapa leo kufungua kanali ya Yatta. Sawa sawa, iko damu ya Yatta, iko damu ya Marube, iko damu ya Mavoko. Mimi nataka nikuulize wewe mtu wa Machakos, uende uangalie manifesto ya wale watu wa mtego wa NASA. Hakuna damu, hakuna irrigation. Mimi nawauliza watu wa Machakos, bila damu ya maji, bila irrigation, tunaweza kuzalisha chakula Ukambani hii? Mimi nataka niwaambie msicheze karata na kura zenu. Mahali ambapo kuna mpango ya kujenga damu na kufanya irrigation ili tuzalishe chakula, vile watu wa Ukambani wanasema hawataki molio, wanataka maji, ni manifesto ya Jubilee. Sawa sawa. Ile ingine ni manifesto bandia. Kwanza mmesikia ule jamaa anajiita Joshua ati anapeleka watu Canaan. Nyinyi mmesikia? Wewe mtu ya hapa Machakos unafikiri yule jamaa kweli anaweza kufika Canaan? Mtu ambaye anasema ati atakuwa analalisha chang'aa na busaa ataenda Canaan? Ah, wacheni mchezo nani? Tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Matungulu na watu wa hapa Kangundo, 2017 tutembee pamoja, tuchague Uhuru Kenyatta. Hata ule ndugu yetu Kalonzo Musyoka amekubali ya kwamba Uhuru Kenyatta ni muungwana. Simulisikia alisema mwenyewe? Yeye mwenyewe Kalonzo alisema hana shida na Uhuru. Ako tuna shida kidogo na Wiliam Ruto ambaye ni shida kidogo tutamaliza. Ama namna gani? Nasikia wewe mtu ya Machakos usichanganywe. Mashindano ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu ni kati ya Uhuru Kenyatta na mzee wa kitendawili. Kalonzo Musyoka na Wiliam Ruto hawako, kwa hiyo sisi tutashindana baadaye 2022. Sasa wewe mtu ya Machakos utashindwa kuamua kati ya Uhuru Kenyatta na kitendawili? Utashindwa kuamua ni kitendawili ama Uhuru Kenyatta? Wale wanasema ni Uhuru Kenyatta, nione. Hapa tuko na Aden Duale, mpigeni makofi. Tuko na
Na mtazamaji, huo ni mkutano unaoendelea hivi sasa katika sehemu ya Kangundo, kaunti ya Machakos, mkutano unaoongozwa na viongozi wakuu katika chama cha Jubilee. Hebu sasa tuangazie pia kaunti jirani ya Kiambu kule ambako